Mbona mbio mbio? Yaani nakwambia hey. Nimemkuta shangazi yako huko yupo na vijana wawili.
Vijana wawili?
Ndio.
Na anafanya nini?
Nikawa napanga mpango wa kuivunja hii nyumba na kuchukua hati za nyumba.
Shangazi yangu?
Ndio, shangazi yako unamjua wewe.
Na umewaona wapi?
Nimewaona pale barabarani, nimewaacha bado wanaendelea kujadiliana.
Shangazi. Ndiko nakofikia huko.
Lakini nina mbinu ya kukupatia.
Mbinu gani hiyo?
Ndio nikuonyeshe.
Lakini ninalo wazo. Loveness, unapenda hicho ulichoniambia?
Ndio.
Basi twende ukanionyeshe.
Vipi ndugu yangu? Bwana, nimesearch kila kona sijapaona hata mimi. Sio kweli kaka. Tutazikosa yule madamu, tutazikosa zile milioni 2 ndugu yangu. Uko tayari kuzikosa zile milioni 2 kaka? Tujue tunafanyaje au tufeli mwanangu? Kabisa tuingie wote.
Shikamoo shangazi.
Marahaba watoto wazuri, hamjambo?
Hatujambo.
Mnaendeleaje?
Tunaendelea vizuri.
Mbona mnacheza watoto wangu? Hebu nijaribu na mimi na ubibi wangu. Ehe. Si ndio hivyo? Nimeshinda. Lakini mwanangu sijajia hivi. Sawa.
Umejia nini shangazi?
Lililonileta mimi sinajua ni dada yake na baba yako, si ndio? Na ndio maana naniita
shangazi.
Sasa Mwanangu, nilichokujia hapa nakupa siku hizi mbili. Naomba hapa uwe umepaacha wazi.
Unamaanisha nini shangazi kusema hivi?
Namaanisha na wewe ukatafute kazi. Hapa uache wazi, katafute kazi. Umeelewa?
Yaani niame. Hasa mimi hapa naenda wapi sasa nikiama?
Nenda mjini, katafute kazi. Hapa ninachotaka upaache wazi. Sawa? Ni hilo tu mwanangu nimekujia. Haya, naomba niendelee kidogo. Bye.
Hey. Hey. Tuendelee na mchezo wetu.
Hizi ilikuwa za nini hizi?
Zilikuwa za mia kwetu.
Bado ya kumalizia.
Amanda rafiki yangu, unakumbuka jana kuna kitu nilikwambia nataka niongee na wewe?
Ndiyo nakumbuka, na ndio maana sijatoka kwenda sehemu yoyote ile.
Amanda rafiki yangu, najua sasa hivi upo na matatizo, ila kuna jambo nataka nikusaidie. Je, upo tayari?
Kwa nini nikatae msaada wako rafiki yangu? Mimi nipo tayari.
Okay, sawa. Mimi kule mjini kuna kazi naifanya, kwa hiyo ningependa twende wote mjini tukafanye hiyo kazi kwa pamoja. Je, unaonaje?
Kweli nitafurahi sana rafiki yangu.
Usijali rafiki yangu, mambo yatakuwa sawa, ila jiandae, ndani ya siku hizi mbili tutaanza safari.
Sawa, mimi nitajiandaa. Yaani nimefurahi
Kweli?
Yaani kama vile naota, yaani siamini.
Basi tutaenda mjini, usijali.
Sawa.
Changamka.
Sawa rafiki yangu. Mama, ni muda sasa umepita toka umeniacha peke yangu, na kama unavyojua mama, hapa kijijini sina tegemezi lingine zaidi yako wewe. Mama, shangazi alikuja, lakini Lakini hataki kunisaidia kwa chochote kile zaidi ya masimango. Lakini licha ya yote hayo, rafiki yangu Anita amekuja na ameniomba niongozane naye kwenda naye mjini, hivyo sina jinsi, inabidi niongozane naye, maana kama shangazi hataki hata kunisikia, hataki hata kuniona. Anachohitaji ni karatasi tu za mali. Ko mimi nimekuja kukuaga mama, kwa sababu naelekea huko mjini. Nahitaji tu baraka zako.
Karibu Amina. Asante. Karibu sana, jisikie nyumbani. Karibu kae. Jisikie upo nyumbani bwana. Karibu sana, hapa ndo nyumbani, jisikie huru.
Asante.
Umepaonaje?
Pako vizuri.
Basi karibu sana. Basi twende nikakuonyesha chumbani kwako na jikoni. Sawa?
Sawa.
Karibuni.
Jamani, karibuni sana. Kama nilivyowaambia, nimeleta chombo kipya, yaani kipya kabisa, tutafanya naye kazi.
Chombo kweli hawa ndio vitu havieleweki. Tunaletea mikuyu hapa.
Jamani, yaani chombo kipya nimekitoa huko, yaani hakijatumika. Basi msubiri, mbona mna haraka? Subiri,
Tukiona kwa macho tutaelewa kile chombo kinachoeleweka.
msijali basi, subiri. Amanda, letea maji ya kunywa.
Wewe chombo umekitolea wapi?
Simwambie, yaani sinaga chombo, sina chombo hiko.
Ah, mtoto. Oh, mtoto kule imetumika.
Yaani huyo mtoto bado hajatumika, mtoto mbichi huyo.
Ah, umeona chombo hiki?
Yaani chombo sio poa.
Sasa
Ehe.
yaani mtoto yupo safi hapo sasa, dau linapanda.
Yaani
Umeshaanza mambo yako na yaani bora tumeleta vitu vya kueleweka, utaanza kutupiga tena bei.
Sasa nyinyi mnaonaje yule mtoto mzigo?
sasa kwa
Ya kwenda.
ila mtoto mzuri.
Ndo dau linapanda.
Bwana kuniambia hakijatumika.
Yaani yule demu hajatumika, nimemtoa huko kijijini huko, mpya yule demu.
Wewe.
Kwamba mali haijapigwa kabisa. Anatania kilivyokaa chana huo. Chombo kinaeleweka, yani kinaeleweka. Lazima tuweke, lazima tuwekeze.
Kwa nini? Sasa acha sisi tuwahi mazingira sasa. Ila jioni au kesho tutakutana maeneo.
Haina shida, haina shida.
Unaelewa? Maeneo pale pale.
Haya, karibuni.
Fresh.
Haya, karibuni.
Asante sana.
Poa poa.
Sawa, karibuni.
Oya.
Karibuni sana.
Karibu.
Mambo mdada.
Poa.
Mm? Wewe ndio umekuja kufanya kazi?
Ndiyo, mimi ndo nimekuja kufanya kazi na rafiki yangu Anita.
Oh. Hebu simama tuone. Ndio unaitwa nani?
Naitwa Amanda.
Wow. Amanda. Una jina tamu sana. Eh?
Karembo fulani hivi, Black Beauty.
Wewe.
Karibu.
Asante.
Basi hamna shida, ngoja nikaweke mambo sawa. Kesho utaanza kazi.
Kweli?
Ndiyo.
Yaani nitafurahi sana.
Utafurahi?
Ndiyo, nitafurahi.
Unaonekana lazima ufurahi. Usijali. Basi tutawasiliana vizuri. Anita atakupa mrejesho wote. Kesho utaanza kazi, sawa?
Sawa, hamna shida.
Sawa. Enjoy.